Nimepewa kazi hii na mzee Kironga. Ufe wewe. Sasa basi, taratibu, nataka nikuue bila kutumia nguvu. Nimekimbia polini muda wote nakutafuta wewe, tunashindwa kupata amani. Haya, piga magoti nikuue kama ngamia akisomewa dua. Kaa chini hapa.
Yaani katika watu waliobadilika leo ni mimi. Hii no receipt, no surrender.
Sifi, sifi leo. Sifi.
Ah, kama ushawahi kuliona ile picha, mimi ndo nilikuwa nimepigana pale. Kama umetumwa na Kironga, basi utaanza wewe. Sasa kabla ya kuniua mimi, niwe kwanza wewe na yewe utapeleka histori kwa Kironga. Nenda Swaiba.
Ama kweli nimeamini kila penye ugumu basi kuna mazuri yanakuja. Yaani Mungu kaniletea nilichokuwa nachokitaka mikononi mwangu. Sasa niende naye nimpeleke wapi? Ni bora tu nimalizane naye huko huko msituni. E Mungu nisaidie. Nimalizane naye huko huko msituni kabla ya kufika kwenye njia kuu. Na itakuwa ndio mtu wa kwanza kupeleka viungo vyake kwa bosi. Mungu niongoze nirudi salama na nifanikishe kinachokitaka.
Kamsalimie hayati baba wa taifa, kamsalimie hayati bibi Titi, nenda kamsalimie hayati Karume. Ila ukifika nisalimie hayati Paraga, msalimie Mwamba, kamwambie bibi Titi Ikwiriri imekucha, Kilimani, Utete. Ah. Ah. Taleta sadaka kwenye msiba wako.
Huyu kumbe sio mtu mwema kwangu, kwa sababu mpaka ameenda kuchukua silaha, maana yake ana nia mbaya na mimi. Sasa hapa ni lazima nijiokoe mwenyewe, nitumie njia zote za kivita. Ah, ina maana gongo lile ndio hata kunipiga na kichwa.
Chumvi, we Chumvi.
Umejilemba, umejipakapaka masizi ni kwa ajili ya kuumiza watu wengine wasiokuwa na hatia, si ndio? Amewakosea nini ama hao vijana wamewakosea nini wewe pamoja na mume wako Kilonga? Fahamu kila binadamu ana haki ya kuishi katika huu msitu. Ukitaka kuliamini hilo, muulize Babu Seya amekaa jela muda gani baada ya kubainika kwamba ana hatia aliweza kuachiwa. Na kuamuru na ni lazima, nyanyua, nenda ukacheze unapochezaga wewe na mume wako Kilonga. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Wewe kama nani unaniambia hivi?
Mimi kama nani? Mimi kama bulldog naenda hivyo. Mfupa kanga, pua ya mbwa. Nasemaje? Nyanyua miguu yako, ondoka. Kizungu anazungumza, I will kill you, nitakudondosha.
Hebu kwanza nicheke. Hivi wewe una mamlaka gani ya kuniamrisha? Wewe kama nani? Sasa wewe unayemtegemea kamuulize vizuri huyo bibi yako unanitajia hapa. Umeelewa vizuri? Toka kwenye njia yangu.
Kwenye njia yako sitoki. Na kuhusiana na mamlaka, mimi pia nina mamlaka. Waulize mjini Sumatra, nani anayechukua kodi? TRA ndio mimi. Na ukitaka kuthibitisha hilo, kula hiyo. Fahamu janja. Sawa.
Wewe uliona wapi njia chooni kaota nyasi? Jinga wewe.
Shenzi. Ila Mungu, naomba unisamehe sana kwa sababu nimeweza kumuua mtu ambaye hana hatia, lakini lengo langu kubwa ni kwa huyu hapa Tukunyema Tungunyu. Shenzi.
Shemi, hapana. Nakuomba twende turudi nyumbani. Mimi siwezi. Sitaki magamba wala dawa yoyote, tuondoke.
Ongea taratibu Sasha. Mimi nimekuja huku kwa sababu yako. Sasa usiseme hivyo, tupambane rafiki yangu.
Wewe sio kweli ndugu yangu, tuondoke. Twende nyumbani.
Subiri basi kama na umeshindwa.
Vishachelewa. Ya nyinyi baba bado hamjasema. Walapo wa Vietnam wengine au huku Asumaini. Ah, huo mdomo kawa Diamond. Wazombe haujui. Washike hao, hawachoke hao.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu! Wewe ndio sababu ya kupoteza uhai mke wangu. Bila ya wewe tusingekuja kwenye huu msitu, na imekuwa vema kukutana na wewe.
Na kuhitaji wewe ukiwa uko hai. Hususan ninachokihitaji katika viungo vyako ni hiyo sehemu yako ya jicho.
Aha, wewe ndo Kilonga eh?
Swadakta, mimi ndo Kilonga wa Kilonga.
Okay. Wewe shida yako si jicho? Ah? Si ile jicho bovu ndio unataka wewe basi. Hamna tatizo. Wewe uchukue ile jicho uniachie uhai wangu. Si hili. Aha. Hapa ndo narudisha memory ya kuwa bibi aliniambia juu ya hili jicho. Umeona eh? Na leo ndo niona faida yake. Ah. Jicho hili tu.
Kiongozi, shikamoo.
Ah, tuko vitani na usiwe na wasiwasi, acha kujamba jamba vitani, usiamkie huyo.
Kumbe unachojivunia ni hilo jicho lako. Sasa sina budi, nitakutoa uhai, sintojali tena uhai wako. Kikubwa nipate hicho kiungo chako.
Wewe umesema unataka jicho? Ah, hili. Nguvu sana. Umoja. Nguvu sana. Umoja. Nguvu sana. Umoja. Nguvu sana. Umoja. Wasanii! Wasanii mjomba mzimu uwe. Wewe chokotikala. Tulia hivyo hivyo na upe kama papai. Sura mbaya kama kitongwa. Sikia.
Nisikilizeni nyinyi, niwaambieni ndugu zangu. Sawa? Huyu ndio alikuwa ni mbaya kwenye maisha yenu, na mngefanya masiara mlikuwa mnapotea kama kuku. Mlishakumwona kuku akiumwa kideri, wanapotea banda zima. Na sio huyo tu, akiwa na mwenzie huyu Kilonga pamoja na mke wake. Sasa basi, nyie wote mlifanywa akili zenu kuwa kama za mpunga, na mlishindwa kujielewa, na mlishindwa kujua mnatokaje katika huu msitu. Sasa basi, inapaswa muambatane na mimi tuweze kufika mpaka kijijini. Kwa nini tunafika kijijini? Kwa sababu mmewaacha wenzenu huko. Mnapaswa mwe kama jeshi la Marekani. Hamtaki kumwacha mwenzenu huko porini. Inapaswa muwabebe wenzenu na muondoke nao. Mnaweza mkajiuliza kwa nini hamwabebe saizi. Mnaweza mkajitengenezea picha mbaya. Serikali inafuatilia, kuna kitu kinaitwa fingerprint. Nyinyi mnajua, nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo inapaswa twendeni kijijini ili tutakaporudi awamu nyingine inapaswa muje mfuate ndugu zenu. Nafikiri mtakuwa mmenielewa, si ndio?
Shemeji, shemeji. Asante Mungu. Ndugu zangu, yalonisibu ni makubwa sana. Mnavyoniona hivi, bado kidogo nife. Nimekuja kumfuata mchumba wangu. Aliniambia mmekuja kushuti na aliyotokea yote alinihadisia. Nikakutana na mlevi ambaye nilimsamini kama swaiba wangu. Yeye ndo akaniongoza katika msitu huu. Lakini huyu mlomuua haitaki kunipa mimi nyama iliyokuwa kavu. Sio mtu mzuri. Ndo kanichoma moto mimi. Mchumba wangu yuko wapi?
Domole. Tulia. Sawa. Wewe umekuja vitani na tuko vitani, ila umekuja mwisho wa mchezo ule pori. Yaani hiyo bucha hiyo unaweza kwa sasa kugeuza nini? Sasa shemeji tulia.
Ndio.
Hapa tushapata mfadhili ule pale anatuonyesha sisi njia.
Ndio.
Tunaondoka huko, tuko tutajua kama kupata wachumba, tupate kwa wachumba. Ila popo mbili za mtu sizitaki.
Popo mbili zavuka mto. Hawa siwataki. Hawa. Siwataki jamani, hawa songoza nani? Nuksi hawa.
Wewe ni mkubwa, unatakiwa utumie maamuzi ya hekima kwa sababu wewe una busara, eh? Ina maana ikiwa hawa wawili tuwaache huku msituni, unataka wafe, si ndio? Kwa hiyo idadi ya wasanii waliofariki unataka iongezeke. Tafadhali nakuomba, haya mambo yanazungumzika. Subiri tukirejea nyumbani uanzishie hilo jambo ambalo wewe unataka kufanya. Utawasema tukiwa kule na sio huku.
Mheshimu Shunda, eh? Yaani naenda kwa sababu yako wewe.
Shemeji, mchumba wangu yuko wapi?
Domore. Kaka, huku eh?
Baba, ndio hiyo hiyo njia.
Twende.
Baligara Mungu.
Mpenzi wangu. Unitonesha picha kanitonesha kwenye vidonda.
Kutonesha Pole pole.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, bado sifi leo, sifi leo, oh, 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 sifi leo,